Naitwa Fadhili Charles Bwegalilo, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha St.Jonh Tanzania. Mti huu ni moja ya mti ambao unapozungumzia historia ya Dodoma huwezi kuuacha nyuma, kwa sababu ni mti ambao umebeba mambo mengi kuanzia wakati wa ukoloni ama kabla ya ukoloni, ukoloni na hata sasa. Nitarudi nyuma kidogo nikisema wakati wa ukoloni, mti huu ulitumika kama sehemu ya kunyongea watu kwa maana wale ambao walikuwa wakikaidi amri za kikoloni walikuwa wakiletwa hapa wanahukumiwa kunyongwa, na mti huu ulitumika kama sehemu za kuwanyonga. Lakini wakati huo Chief Mazengo, mtawala wa eneo la kati na Dodoma, ilikuwa ni sehemu ya mahakama. Kwa hiyo hata Wajerumani wakuja kuutumia huu mti kwa ajili ya kunyonga hawakuukuta tu bahati mbaya, kwa sababu walimkuta Chief Mazengo akiutumia kama mahakama, lakini hiyo ilikuwa ni utaratibu wa ndani wa jamii yoyote ile, kama inavyojulikana kila jamii na mfumo wake. Kwa hiyo wakati ule waliokuwa chini ya Chief Mazengo, ulikuwa ukikosa kuna utaratibu wa kuhukumiwa, na hapa ndio ilipokuwa mahakama. Lakini pia Wajerumani nao wakautumia kama sehemu sasa ya kutimiza hukumu, ikiwemo hiyo ya kunyonga, na huu mti ukawa wa kufanya hivyo hivyo. Lakini mti huu haujabeba historia hiyo peke yake, uko karibu kabisa hapa kama mita 300 kutoka hapa ni sehemu ambako tembo ambaye inasemekana alizama eneo hilo na kuzalisha jina la Dodoma, kwa maana ya ile neno Idodomia, kwamba tembo alizama. Hilo eneo liko kama mita 300 kutoka hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina mti huu wa kihistoria, lakini pia iko karibu sana na eneo ambalo lilizalisha jina la mkoa wa Dodoma. Lakini rudi tena kwenye huu mti, na kwa nini nasema huwezi kuuacha katika historia ya Dodoma? Pamoja na kuwepo kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni na mpaka sasa, huu mti umeendelea kuwa na matumizi. Kwa sasa hivi ni mti ambao unatoa eneo zuri kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, na maarufu unaitwa Mdigrii. Mdigrii ni jina ambalo limeanzia nadhani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi na wanafunzi pia wamekopi au wanapeana majina hayo, na huu ukaitwa hivyo hivyo pia Mdigrii. Na kwa nini Mdigrii? Ni nadra sana mtu kutumia miaka 3 hapa ama 4 hajakaa hapa kujisomea kwa namna yoyote ama kufanya kazi yoyote ya kitaaluma katika eneo hili. Kwa hiyo ni mti ambao sisi tunauangalia katika jicho la kitaaluma kwa sasa, lakini umebeba historia kubwa ya kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni na mpaka sasa leo hii. Na hata ile eneo walijua kulianzisha hawakuacha nyuma hiyo, wakati huo pakaitwa Mazengo Sekondari, kwa sababu Chief Mazengo shughuli zake zilikuwa zinafanyika hapa. Na hata hii campus leo ya St.Jonh inaitwa Chief Mazengo Campus. Lakini yote hayo yameanzia chini ya mti huu, na kwa kweli ni alama kubwa ya Dodoma.